Lakini niwape habari njema kwamba ukiacha wawekezaji binafsi na wa mashirika kama haya ya serikali, sisi kama serikali tuna mpango mkubwa sana wa viwanja vya michezo katika nchi yetu. Juzi tu tumetoka kuzungumza, tuko katika mazungumzo sasa hivi ya kupata mkopo ambao utatuchukua miaka kadhaa kulipa, hautokuwa na uzito katika bajeti ya serikali. Tutahakikisha tunajenga viwanja kama hivi au zaidi ya hivi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, tukianzia na viwanja viwili kila wilaya. Leo tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. Haipendezi kuona bado watoto wetu wanacheza katika viwanja vya vumbi, viwanja vyenye matope. Inatakiwa vijana wetu sasa wawe na mazingira kama haya kila pahali. Na kila nikipita hapa Mnazi Moja katika viwanja vile vya Maisara, napata tabu sana kuona kwamba hali ile ipo toka Mapinduzi. Lazima pale napo pabadilike haraka iwezekanavyo. Kadhalika, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maandalizi ya shughuli hii. Natoa shukrani kwa viongozi wetu wa dini kwa kutuombea dua, wasanii wa sarakasi. Kwa kweli leo nimewapenda sana wale wa sarakasi, hongereni sana. Kama kawaida, vijana wetu wa utenzi tunakushukuruni sana kwa kutuletea utenzi mzuri wenye maudhui yanayofanana na shughuli yetu ya leo, na nyote kwa ujumla wenu pamoja na brass band kwa kutupatia burudani na waandishi wa habari kwa kuwapa taarifa wananchi wenzetu kuhusiana na tukio hili la maendeleo. Shukrani maalum kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini na majimbo jirani kwa kujitokeza kwa wingi katika hafla hii ambayo ni katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano, na atujalie sote kila la kheri na mafanikio katika kuuaga mwaka wa 2023 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2024. Sasa kuhusu jina lililoombwa hapa kwamba viwanja hivi tuvipe jina mwafaka. Kwa mujibu wa maombi ya wananchi kwamba jina la Matumbaku libaki kwa sababu lina historia. Mimi nadhani kinachopaswa kubadilika sasa ni kwamba hii si viwanja peke yake, hii ni complex. Kwa hiyo ni vizuri pengine sasa tukapaita Matumbaku Sports Complex. Tutakuwa tumebakisha jina la Matumbaku, lakini tumeonyesha kwamba hapa kuna zaidi ya mchezo mmoja, ni complex ya michezo kadhaa. Kwa hivyo tungependa vijana wetu waweze kupatumia vizuri ili waweze kukuza vipaji vyao. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa viwanja vya michezo vya Matumbaku Sports Complex vimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.